Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Kupitia utafiti wa sampuli 2640 uliofanywa na wataalamu wa kiafya chini ya saa 24 zilizopita, Wizara ya Afya imetangaza kuwa watu 124 wamethibitishwa kuwa na corona. Kupitia taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya kwa vyombo vya habari hii leo, watu 39 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku watu 4 wakiaga dunia kutokana na virusi vya corona. Naboth Mwambui ametuandalia taarifa hiyo.
Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe amesema serikali imetoa kima cha bilioni 5 kugawanwa katika kaunti zote 47 za Kenya ili kuweka matayarisho ya kukabiliana na janga hili la homa ya corona. Huku hayo yakijiri, Wizara ya Afya leo imethibitisha visa vingine 124 kati ya sampuli 2640 zilizochukuliwa chini ya saa 24. Maambukizi ya homa ya corona nchini yamefika watu 2340 kutoka kuwasili kwa janga hili la corona. Bado maambukizi katika jiji la Nairobi na kaunti ya Mombasa yako juu licha ya kuwekwa sheria kali katika kaunti hizo mbili. Nairobi ina visa 38, Mombasa ina visa 40 na kati ya 40 ya visa vya Mombasa, Mvita inaongoza na visa 14, Kisauni ina visa 14, Changamwe inafunga na visa 11. Kongole kwa madaktari maana leo ameruhusu watu 39 waliopata afueni kupitia gangaganga za wauguzi hao. Habari ya kutamausha ni kuwa watu 4 zaidi wamepoteza maisha baada ya kupatwa na maambukizi haya ya homa ya corona. Bwana Kagwe pia amesema idadi kubwa ya wagonjwa wengi wa corona hawaonyeshi dalili, hivyo basi wanaweza kutibiwa kutoka nyumbani, bora mtu afuate kanuni zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani la WHO. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Naboth Mwambui.
Wito umetolewa kwa viongozi kuwashirikisha kikamilifu vijana katika vita dhidi ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Salmin Said na taarifa kamili.
Wito umetolewa kwa viongozi kuwashirikisha kikamilifu vijana katika vita dhidi ya kukabiliana na virusi vya COVID-19. Haya ni kulingana na katibu mkuu wa kikundi cha vijana cha Youth for Sustainable Development chini ya mwavuli wa shirika la kimataifa VSO, Sylvester Okumu Babu. Babu amesema kuna haja ya kuwajumuisha vijana katika masuala ya kuandaa mikakati na sera za kukabiliana na janga la corona. Ameongeza kuwa vijana wanaweza kuhusishwa katika kamati mbalimbali zilizobuniwa na serikali ya kitaifa na kaunti za kusambaza misaada. Aidha, amesema dhana potovu ya kukosa ufahamu kumechangia pakubwa maambukizi miongoni mwa vijana ambao wengi wanadhani hawako katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi hivyo. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kusisitiza haja ya vijana kuwa mistari ya mbele katika kukabiliana na janga hili la virusi vya corona nchini. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, niite Salmin Said.
Washukiwa wawili wafikishwa mahakamani hii leo mjini Malindi. Hii ni baada ya kutuhumiwa na kosa la wizi wa mabavu waliotekeleza mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tido Spencer na taswira kamili.
Wawili hao wamefikishwa mbele ya mahakama hiyo baada ya kushutumiwa kunyang'anya kima cha shilingi 100,000 pesa taslim za Kenya mwanamke mmoja mwenye uraia wa Ujerumani Bi Jennifer. Kisa hicho kinaripotiwa kutokea tarehe 3 mwezi wa 4 mwendo wa saa 1 usiku kwenye barabara kuu ya Kilifi Malindi. Kesi hiyo iliyokuwa ikiwakabidhi wanaume wawili na wanawake wawili, ila siku ya leo waliofikishwa mahakamani ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Washukiwa hao wamekana madai hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslimu za Kenya tawalia. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tena mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi kwenye mahakama kuu ya Malindi, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Maafisa wa polisi wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Taita Taveta Joseph Miricho Wameendesha operesheni iliyopelekea kupatikana kwa magunia 100 ya sukari ghushi eneo la Holili, mpaka wa Kenya na Tanzania, kaunti ya Taita Taveta. Edmond Mwadime na taarifa hiyo.
Zaidi ya magunia 90 ya sukari ghushi yaharibiwa na maafisa wa polisi katika eneo la Holili mpakani mwa Kenya na Tanzania katika kaunti ya Taita Taveta. Sukari hiyo ghushi iliyokuwa ikisafirishwa kutoka Kenya hadi Tanzania na wafanyabiashara wanaofahamika kama vichochoroni walibambwa na maafisa hao walipokuwa wakivuka boda kuelekea nchi jirani ya Tanzania. Naibu kamishna wa kaunti ya Taita Taveta Joseph Miricho alisema kwamba ametambua njia wanazotumia wafanyikazi wa fisadi kusafirishia sukari na mafuta ya kupikia kupitia njia za mkato katika taifa jirani la Tanzania. Akiongea mjini Taveta, DCC huyo alisema kuwa tayari washukiwa 8 wamekamatwa kufuatia biashara hiyo isiyo halali. Alisema kuwa washukiwa wote 8 ambao ni waendesha bodaboda walipelekwa katika karantini ya lazima kabla ya kufikishwa kotini. Hii ikitokea baada ya biashara ya kusafirisha sukari kati ya Kenya na Tanzania kunoga kwa sababu ya soko kuhitajika sana nchini Tanzania. Bwana Miricho aliongeza kuwa shughuli ya kuwatafuta wamiliki wa sukari hiyo inaendelea kwa sasa. Naye kamishna wa kaunti Roda Onyancha alisema maafisa wa serikali kuu wanafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wananchi wanafuata mwelekeo uliotolewa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo la mpakani wa Kenya na Tanzania, jina langu ni Edmond Mwadime.
Serikali ya Ujerumani inajiandaa kuondoa tahadhari ya usafiri kwa nchi 29 za Ulaya kuanzia Juni 15, ikiwa ni karibu miezi mitatu baada ya tahadhari hiyo kuwekwa kwa nia ya kuzuia kusambaa kwa kirusi cha corona. Wilson Sifa na mengi zaidi.
Uamuzi uliotolewa leo utaimarisha matumaini ya kurudi kwa uchumi kwa nchi zinazotegemea utalii ambazo zimeathirika pakubwa kutokana na janga la corona. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema tahadhari zilizowekwa kwa nchi zote duniani mnamo Machi 17 zitaondolewa nchini Ujerumani kwa nchi 26 za Umoja wa Ulaya isipokuwa Hispania ambako maafisa wameweka vizuizi dhidi ya wageni hadi Juni 26. Nikiripotia 001 FM habari za kimataifa, jina langu ni Wilson Sifa.
Kufika hapo natamatisha taarifa hizi siku ya leo. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM, Uketo Mwambao.